Jina yangu ni Mehbub Yusuf Manji, ni kijana wa marehemu Yusuf Manji, na kama babangu lugha ya Swahili siyaishika vizuri sana, lakini naomba univumilie, tajaribu kuzungumza kwenye lugha ya Swanglish, kizazi kipi tunaita Swanglish. Nitaka kuanza kusema pole. Najua nimekunyima raha kumzika mwananchi mwenzako, samani sana. Kwa kweli mzee wangu nia yake ilikuwa ataka kuzikwa pamoja na baba yake, babu wangu Mehbub. Basi nakuomba samaha, tumemzika pale, mamake alimwombea dua na dua za mama ni zaidi kuliko dua zangu, basi naomba tena unisamee. Kwa kweli tumepita mtihani na wakati ngumu sana, lakini kuona maneno na dua za Watanzania pamoja na rafiki zake imetusaidia kidogo kupata urahisi kwenye muda ngumu sana. Lakini nikiona nyie wote hapa na wote ambao wanaangalia walipokuwa, nashukuru sana kwa sababu kwa kweli sasa hivi na leo nimejua mzee wangu kagusa watu ngapi na kaacha alama gani Tanzania. Basi nashukuru sana na nyie wote ni wazee wangu na nashukuru sana, umenisaidia sana na mimi na mdogo wangu kupita mtihani, na Mungu akipenda tutasonga mbele na dua zenu na dua za mzee wangu zitakuwa karibu na sisi. Mzee wangu alikuwa mtu ambayo ni anapambana sana, lakini pia alikuwa mtu anapenda kujitolea kusaidia wao ambayo wanahitaji msaada, lakini pamoja alitaka kuangalia kila mtu kama binadamu, na kila mtu ambaye binadamu akihitaji msaada alitaka kuwa pale kusaidia. Mzee wangu alikuwa mtu ambaye anafanya kazi sana. Mara zingine mimi na mdogo wangu hatujamuona kwa sababu alikuwa anaishi ofisini siku tatu. Nakumbuka alikuwa anaishi ofisini, hatujamuona mpaka siku tatu zimepita. Nimeshangaa, mzee uliweza kufanya kazi hii vipi? Akasema ukishakuwa utajua majukumu ambayo zinakuja ukishakuwa. Yeye alipenda kuishi kusema tunatakiwa tuvuke mategemeo, kuonyesha kwamba sisi tujitoleze, tujivuke nini watu wanafikiri tunaweza kufanya, na tuhakikishe tukifanya jambo tufanyie mpaka mwisho, tusiache nusu. Na hiyo ni kitu ambayo mimi na mdogo wangu tutaiweka moyoni kwetu mpaka tunaenda kumsalimia yeye. Siwezi kuongelea kuhusu mzee wangu Yusuf Manji bila kugusa Young African Football Club, Yanga. I say moyoni kwake ukimkata utaona damu rangi ya Yanga zitatoka. Aliipenda Yanga sana, yani mpaka moyo yake. Lakini nyie kwa kweli mmempa pressure sana. Alikuwa anaangalia mechi ya Yanga na jicho moja. Jicho moja ilikuwa anaifunga, ilimuumiza sana kuona Yanga wakifungwa, lakini kwa sababu nyie timu bora hajakuwa na pressure sana. Mimi alivyosema kaacha moyo yake jangwani, kwa kweli kaacha moyo yake jangwani. Timu ya Yanga yani ipo karibu na moyo yake sana, bila hata siwezi hata kueleza. Mimi na mdogo wangu tulikuwa nacheka sana. Siku moja tulisema kwa bahati mbaya kama tukikosa mechi ya Yanga tunajua matokeo ya ile mechi bila hata kuangalia, tuangalie highlights. Kivipi? Tunamaanisha kwamba sura ya mzee wangu inabadilika. Ukijua Yanga umefungwa anachukia. Mimi na mdogo wangu tunaenda na chuma nyingine tusema tusiongee na mzee leo. Lakini kama Yanga wanashinda tunaenda yani anafurahi, anakuonesha meno, yani anakupa hug, lakini kwa sababu nyie ni timu bora na Yanga ni timu bora, hatujakuwa na muda Sana ambayo mzee kachukia, lakini akichukia anachukia sana. Kwa kweli kama alivyozungumza Clement, mzee wangu kitu yake ya mwisho kufanya kabla kusafiri Amerikani ilikuwa kuenda uwanja ya kimataifa, na nadhani alijua inachomkuta mbele ya safari, basi alitaka kuwaaga wachezaji, washabiki na timu Yanga ya ujumla. Na nashukuru sana nyie kama Yanga umecheza role kubwa sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka mimi na mdogo wangu wakati tulikuwa watoto tulikuwa naenda uwanja wa kitaifa kuangalia Yanga, na tumefurahi sana na zile kumbukumbu zitabaki na sisi kwa maisha yetu mzima. Basi tena nakushukuru sana timu Yanga, asante sana, unanisaidia sana, unanirahisisha, unamfurahisha mzee wangu, asante. Siwezi kuendelea siwezi kusahau watu wa Mbagala Kuu, wananchi wa Mbagala Kuu. Nakumbuka nilikuwa niingia ofisini kwa mzee wangu, alikuwa anasoma barua zote moja baada ya nyingine ya Watanzania ambao wanaishi Mbagala, na kwa kweli angetaka kubaki na nyie muda mrefu sana, na alikupenda nyie sana, alikupenda nyie sana, na naomba kusema vile tu. Kwa kweli hii taifa mzee wangu kafariki ilikuwa imetuumiza watu wengi na dunia mzima, watu ambao walimjua, na ni mtihani sana ambayo ilitukuta, lakini tunaomba Mungu ampe amani na ampe furaha na moyo yake iweze kupumzika kidogo. Na mimi na mdogo wangu tutajitahidi jina yake isaulike, mwanga yake isizimike, na sisi tutajitahidi kuendeleza kazi ambayo alianza yeye, na Mungu akipenda tutaweza kumfurahisha, na pamoja na rafiki zake na familia yake tuunge mkono, na naomba tuende kwenye mstari mmoja. Mzee wangu nataka kuambia kwamba naomba utupe nguvu, naomba utupe dua zako, na naomba ukae karibu na sisi, kwa sababu wewe unaweza kutusaidia kufika wapi tunataka kufika, na tunashukuru sana kukuwa na mzee kama wewe, na hatujapata muda sana kukushukuru, lakini kwa kweli kutoka moyoni kwangu na mdogo wangu na familia mzima, asante sana mzee wangu. Na naomba kusema kama mzee wangu kakukosea, naomba umsamee na umsamee kusudi yeye aendelee na safari yake ya pili. Na nataka kusema asanteni sana wote kuja hapa, wote kuangalia kwenye runinga. Nashukuru sana, na Mungu akujalie, Mungu akujalie familia yako. Na ukienda nyumbani leo, naomba ukae na mtoto wako au mamako na umshukuru, kwa sababu hujui leo anaweza kukuwepo na kesho Mungu anaweza kupanga tofauti. Na kuomba sana ukae na familia yako kwa karibu. Nashukuru sana, asanteni sana, Mungu akujalie. Asante.